Kwa majina unaitwa nani kwanza?
I'm very happy. Naitwa Mama Kivumbasi. Nashukuru timu yangu imeshinda jamani, mizizi inatusaidia. Yeah, nimefurahi sana.
Tueleze furaha yako ya leo kwanza.
Yaani furaha nilionayo, kwanza namshukuru rais wangu kwa kutupa ofa ya kuja kuangalia mpira. Pongezi zimwendee Mama Samia huko aliko. Pia nawashukuru Watanzania wamejitokeza kwa wingi, inaonyesha ni jinsi gani tulikusanyika hapa kwa ajili ya kuomboleza wenzetu, lakini tumepata ushindi. Hicho ni kikubwa, yani kitu kikubwa. Yani nafurahi sio kifani.
Waliahidi wachezaji jana wanakwenda kuwafuta majonzi kwa wale wahanga, lakini pia wale waliofiwa pia na wametekeleza hivyo. Bila shaka ni hivyo.
Wametekeleza kwa 100%. Yani pongezi ziende kwa kamati ya Taifa Stars, kocha, wachezaji wamecheza kwa jihadi sana, yani sana. Hiyo inatuonyesha Watanzania tumekuwa kitu kimoja kwa lengo moja. Tuko hapa kwa furaha, lakini tunakuja kwa ajili ya kuomboleza wenzetu ambao wana matatizo na wengine ambao bado wanaendelea kusaidiwa ili watoke. Shukrani.
Dakika 90 zilikuwaje upande wako leo?
Dakika 90 zilikuwa vizuri, mwalimu alipanga kikosi vizuri kabisa. Yaani na imani kila mchezaji ameonyesha uwezo wake. Mchezaji ambaye amenifurahisha leo, Kibu Denis, amekuwa amepambana mwanzo mwisho. Hajapata goli lakini amekuwa ni mtu ambaye amepambania kikosi.
Na ametokea sabu leo.
Ndio, ni kama mtu unajua tu. Ni hivyo.
Kwa hiyo man of the match, mchezaji wako pendwa leo alikuwa ni
Mimi Kibu Denis yule aliyefunga kafunga, lakini Kibu Denis kapambana mpaka mwisho. Ni hayo.
hii wakongwe ambao wameitwa kwa awamu hii za mwisho, akiwepo Msuva, lakini pia Kapombe, tunamuona Samatta pia aliitwa game iliyopita, lakini ameitwa tena. Je, imekuwa ni msaada mkubwa sana?
Imeongeza hamasa. Unajua mtu mzima tu anajua mbinu, anajua ni jinsi gani ya kuambia wenzie waweze kucheza, kwa sababu wale ni wa muda mrefu, wana uzoefu. Kwa hiyo nimeona kocha amefanya kitu kizuri. Na mpongeza kocha aendelee kuwa anapata ushauri wa watu. Unajua ushauri saa nyingine unasaidia. Unaweza ukawa coach lakini ukaongezewa maarifa na watu wa pembeni. Hata kile kitendo cha kumwita kinani Dickson Job alifanya vizuri kabisa, ndio maana imetusaidia leo tumeshinda. Kwa hiyo sina mengine nahisi.
Shukrani sana.
Aya, asante.